Maeneo mengi mwananchi atumiwa ujumbe wa SMS, mimi ni mganga, tuma kwa namba hii, ama mtu anatengeneza mazingira ya kumtengenezea ulaghai, ama kwa njia ya WhatsApp anatumiwa link ama viunganishi, anaambiwa bonyeza hapa. Na mara nyingine ni simu ya mmojawapo itapopatikana kwa njia yoyote, aidha simu imeibiwa au simu imepotea, ama mtu anapigiwa simu, anaambiwa hapa ni kwa mtoa huduma, tunahakiki jambo fulani, kuna namba imetumwa kwenye simu yako tutumie. Akituma wanakuwa wameshaingia kwenye simu yake, wanatumia simu ile kuweza kuwalaghai wengine kwenye magrupu ya WhatsApp na maeneo mengine kwa kutuma kiunganishi kwa maana ya link, kwamba mimi Jerry Silaa nimeshapata shilingi milioni 5 na nyinyi ndugu zangu nimeona niwatumie muweze kujiunga. Kwa nimekuja na kampeni ya Sitapeliki ikiwa na nia ya kutoa elimu kwa Watanzania. Na makampuni ya simu yatafanya kazi hiyo kuwatumia ujumbe mfupi, lakini tunatafuta njia bora zaidi ya kutafuta njia ya kutuma ujumbe kwa WhatsApp, lakini kupitia matangazo ya redio, matangazo ya television na njia mbalimbali za kuhabarisha umma mambo ambayo kila mtumia simu akiyazingatia atakuwa salama. Na moja kati ya mambo hayo ni kuhakikisha una namba za siri ambazo zina nguvu, kwa maana ya kutengeneza namba za siri ambazo zinahusisha herufi kubwa, herufi ndogo, alama na namba, ili mtu asiweze kuziingia kwa urahisi. Lakini la pili, kutotoa ushirikiano kwa mtu yeyote anayekupigia simu kutaka umpe namba zako za siri. Lakini lingine, na naomba niliseme na naomba sana wanahabari mtusaidie kuwaarifu umma wa Tanzania, makampuni yote ya simu ili kuwasiliana na mteja yanatumia nambari 100, na wateja wote ili kuwasiliana na kampuni ya simu wanatumia nambari 100. Kwa hiyo mwananchi yoyote asifike wakati akapigiwa simu na mtu kwa namba ya kawaida na kumwambia mimi ni mtoa huduma. Kwa mtoa huduma yoyote atawasiliana kwa namba 100 kwa maana ya kuweza kuwasiliana na watumiaji. Lakini lingine, kila mwananchi aingie kwenye simu yake, aeke namba nyota 106 alama ya reli, itampa hatua za kuweza kuhakiki kwamba NIDA yake imetumika kusajili namba ngapi. Maana kuna maeneo mawili matatu ya watoa huduma wale wanaosajili namba wasiokuwa waaminifu, anaweza akatumia kitambulisho cha mtu kusajili namba nyingine ikatumika kwenye utapeli, achilia zile zilizopotea. Kwa kila mwananchi akiweka alama ya nyota 106 alama ya reli ataweza kujua namba yake ya NIDA ama kitambulisho chake cha NIDA kimesajili namba ngapi, na akikuta namba ambayo haifahamu ana uwezo wa kwenda kwa mtoa huduma kutaka namba ile iondoshwe. Lakini jambo lingine ni kutoa taarifa za utapeli kwenda TCRA kwa namba 15040. Kwa unapotumia ile message yatuma kwa namba hii, message ya mganga, kupigiwa simu na namba, toa taarifa TCRA kwa namba 15040. Lakini yote haya tunayoyazungumza, mdau mkubwa ni mtumiaji mwenyewe. Kila mtu ana haki ya kujilinda. Kwa ile namba yako ya simu, namba zako za siri na simu yenyewe, ulinzi ni kazi na jukumu la mtumiaji yeye mwenyewe.